Ukisikia mtu ameandikwa kwenye Biblia haikuwa nyepesi. Ukisikia tu Danieli, si unataka watoto, mamangu ataitwa Danieli. Jua kabisa kwamba huyu baadaye hata ofisini kwake watakuja kumgeuka. Unajua majina yana maana. Kwa nini hujamuita Shida? Si unajua shida yake? Kwa nini hujamuita Maturanya? Eh? Kwa nini hujamuita Makomamanga? Kwa sababu ina maana. Sasa mwingine unakuta kabisa anamuita mtoto wake Jacob, James, anafikiri ni jina zuri. Jacob maana Yakobo maana yake muongo, mdanganyifu. Ndio maana Mungu akambadilisha ili awe anamuita akamuita Israeli. Lakini sisi wana wa Mungu tunavyojichomekana, hey, kana ni ka James. Jacob, maana yake unaongea bonge la mdanganyifu. Hata akipata hela anapata kwa udanganyifu, kama alivyodanganya kwa baba yake akachukua urithi wa Esau. Na Mungu akamwambia wewe hutaitwa ile, maana umekuwa na udanganyifu mwingi. Lakini wateule kwa kuwa tufahamu, unajichomeka, unakuta katoto kulikuwa kanisani na kumbe kalikuwa kwa mashoga wenzake. Nini jina